Timu mbili. Timu ya kwanza ni timu ya watoto wenye vipaji kutoka mkoa wa Kilimanjaro, vijana wenye vipaji ambao tunaamini ndugu yetu Kinabu anafanya kazi kubwa ya kuwalea hawa vijana kupitia Kili Wonders. Hawa wataunda timu yao. Timu ya pili ni timu ya mastaa ambao wamecheza ligi kuu, wanacheza ligi kuu, wanacheza nje ya mipaka ya Tanzania, lakini asili yao ni Kilimanjaro. Tumeanza kuambia kina Munishi, kina Haule, kina Faridi Musa, kina Nangu, kina Mwalimu, hawa watakuwa na timu yao. Lakini hawa pia wana marafiki. Kwa hawa marafiki ambao wanatoka nje ya mipaka ya Tanzania kwa maana ya foreign players, lakini pia wanatoka mikoa tofauti tofauti, tunataka tuwachukue waende wakauone uzuri wa mkoa wa Kilimanjaro. Sasa hivi ni holiday. Kwa mfano, kuna baadhi ya wachezaji wa kimataifa tumewaconvince kwamba baada ya shughuli hii mnapata pia nafasi ya kwenda kupanda mlima Kilimanjaro. Kuna watu hawajafika hata kwenye geti la kwenda mlima Kilimanjaro. Kwa hiyo hawa foreigners wameshawishika kwenda kuiona Moshi, kuiona Kilimanjaro kwa ukubwa wake na vitu gani vizuri viko pale. Ukiondoa mlima, nini kingine unaweza kukiona kwa hapo? Kwa hiyo mechi itakuwa kwa mtindo huo. Timu ya kwanza ni timu ya vipaji inayoundwa na vijana wa mkoa wetu wa Kilimanjaro, na hawa tutatafutia kocha maalum ambaye atakuwa na watrain vile vile kuelekea kwenye hiyo mechi. Lakini timu ya pili ni timu ya mastaa wa ligi kuu, mastaa wa ligi daraja la kwanza ambao kwa mjumuiko na marafiki wanaocheza ligi kuu kwa ujumla wataunda timu. Kwa hiyo mechi itakuwa hivyo. Jezi tutazitambulishia nyumbani tukiwa Kilimanjaro. Inaweza kuwa Jumamosi au Jumapili, lakini jezi tutambulishia nyumbani. Kwa taratibu nzima za hamasa zitawekwa sambamba na uzinduzi wa jezi. Mimi niwaambie kitu kimoja ndugu zangu. Hili jambo ni jambo litakalokwenda kuweka historia. Kwa kila tukio tutakalolipanga ni tukio kubwa litakalofana kweli kweli. Sisi hatuna kazi ndogo. Tutabeba jambo hili kwa ukubwa wake, na tunaamini ndugu zetu kina mama waliotuzaa, waliotulea pale Kilimanjaro, baba, babu na bibi zetu, wajomba na shangazi zetu na wadogo zetu wote watakuja kuexperience kitu kikubwa ambacho hawajakiona kwa muda mrefu kikifanyika kwenye mkoa wa Kilimanjaro. Kwa taratibu nzima za jezi zitakuzinduliwa tukifika Kilimanjaro. Swali la pili.
Nataka tufahamu kuhusu utaratibu wa siku ya mechi. Kwa sababu Kilimanjaro pia mimi ni nyumbani.
Wewe pia Kilimanjaro nyumbani?
Majengo.
Ukija huku unajificha. Kumbe ni mtu wa majengo. Unaona bwana? Safi sana.
Kuhusu viingilio.
Yeah.
Siku ya mechi watu wanaingia bure au kutakuwa kuna viingilio?
Tuitamani watu waingie bure shirika. Ndio ilikuwa plani ya kwanza, watu waingie bure waende wakaone mastaa wao wa Kilimanjaro. Lakini tunataka tukio hili mbali na elimu ambao watapata vijana, mbali na hiyo exposure ambao wataipata watakaocheza na hao vijana wengine, mbali na jukwaa la kimziki ambalo vijana wataimba wa Kilimanjaro wenye vipaji, mbali na zawadi mbalimbali ambazo tutazisambaza kwenye mkoa wetu wa Kilimanjaro, lakini bado kuna jamii itakuwa na uhitaji. Kwa hiyo tukasema tuweke kiingilio rafiki zaidi ambacho tutakitangaza tukifika nyumbani. Lakini kiingilio hichi ni kiingilio kidogo ili wewe utakayekuja uchangie. Mkoa wetu pia unahitaji kuchangia jamii yenye uhitaji. Kwa hiyo hawa mastaa wote wa Kilimanjaro wangetamani wakiondoka pale, basi na watoto wanaoishi kwenye mazingira magumu, watoto ambao ni yatima wanufaike pia na uwepo wa mastaa kwenye mkoa wetu wa Kilimanjaro. Lakini tu sio watoto hao, kuna watu wako mahospitalini pale Kilimanjaro wanatafuta manusura yao, pengine wanakosa kidogo tu hela kununulia dawa. Tamasha hili linakwenda kusaidia huko. Kwa hiyo kile kiingilio kidogo ambacho utakuja na familia yako, jua utakwenda kumsaidia mwana Kilimanjaro mwenzako aweze kunufaika. Na ukitaka kujua yote yamefanyika for good heart, kiingilio kidogo, wote masaa unaona watasafiri Kilimanjaro kwa hela zao, hamna anayewalipa. Nyie mkiangalia kuna sura ya ulipaji hapa? Hamna sura ya mtu kulipa hela hapa. Anasafiri mtu kwa hela yake.
Hii ni kashfa.
Ni kashfa.
Hii ni kashfa.
Atalala hoteli kwa hela yake, umeelewa bwana? Na atakuja kuwapa elimu kucheza mpira kwa kipaji chake, kwa gharama zake. Ndio maana ya Kili Icon.
Sehemu nyingine huko watu kama wananunulika nunulika, maana mpaka rudi kwao mpaka bembelezwe apewe na posho. Kilimanjaro marufuku. Huu ni mkoa wenye watu loyo zaidi. Umeelewa? Kwa hiyo kama kuna waandishi pia mko hapa, mko mnasubiri tuwape posho, hamna. Kisafiri kwenda kwenye Kili Icons unakwenda kwa utiifu. Yaani Kilimanjaro ni kama Kakolea kaskazini hivi. Utiifu kwanza, yani ule uloyalty uwepo kwanza, ndio mengine yafuate. Kwa hiyo umetoka kule, tumepambana, tumefanikiwa, tumekuwa na majina makubwa, majina makati, majina kidogo, turudi nyumbani tukawasaidie na vijana wenzetu waamini katika ndoto kwamba inawezekana. Huu mkoa ni mkoa mkubwa, mkoa wenye heshima kubwa, ni mkoa ambao inabidi tuuenzi sisi ambao tuko na sauti ya kusema, kuusemea vizuri mkoa wetu. Kwa hiyo hilo tutakwenda kulifanya vizuri na mastaa wa Kilimanjaro watakwenda kulikamilisha kwa ukubwa wake. Swali la mwisho kama lipo.
Sasa tusharidhika, imetosha.
Kama halipo tunawashukuru sana. Tujiandae kwa wale ambao tutasafiri siku ya Ijumaa kuelekea Kilimanjaro inshallah. Asanteni sana.